Leo nilikuwa nikiwaza
Whether I should leave someone to preach.
kama ningewacha mtu ahubiri mwingine,
But the more I thought with the idea in my mind,
lakini wakati vile nilivyodhania sana katika akili yangu,
I was not at peace.
sikuwa na amani kwa sababu ya mambo mawili.
Because of two reasons. One is I, as the team leader of CBCK,
Jambo la kwanza, mimi kama kiongozi wa CDCK
I have been so honored to see God's mighty hand today.
nimeona Mungu, matendo makubwa ya Mungu leo,
To see our brothers from across Kenya,
nikiona hawa wapendwa kutoka Kenya,
to see bishops gathered in his name,
nikiona maaskofu wamekuja hapa kwa sababu ya jina lake, wachungaji wamekusanyika hapa kwa sababu ya jina lake, na pia wale watu wa dini zingine za ulimwengu,
pastors gathered in his name, and even the interfaith that happened there, and to see our brothers and sisters from the US gathered in his name.
nikiona hawa wapendwa kutoka US wamekusanyika hapa.
And so God gave me a message.
Mungu akanipatia ujumbe.
It's called the power of a thankful heart.
Hii ni nguvu za moyo ulio na shukurani.
Because I've come to realize that thanksgiving is something that people rarely do.
Nimekuja kugundua ya kwamba kurudishia Mungu shukurani watu wengi hawafanyi.
Many times we run to God with our problems,
Mara mingi tunaenda kwa Mungu tukiwa na shida, lakini tunasahau kumshukuru.
but we forget to give thanks. At times, somebody once asked me,
Mtu mmoja siku moja aliniuliza, Mungu anafanyaje kazi?
how does God operate? And me as Simba, this is my opinion,
Mimi kama mtumishi wa Mungu Simba, hii si maandiko.
it is not scriptural. I believe that God works like an antivirus.
Ninaamini Mungu anafanya kama ile dawa ya virusi.
As long as I have downloaded him in my system,
Mimi nikishamuingiza ndani ya moyo wangu,
there are many things that he will deal with without even me knowing.
yeye atafanya mambo mengi sana kunitibu bila mimi kujua.
There are many viruses that he will quarantine.
Kuna virusi mingi anaua, zingine atazisafisha kabisa na mimi sitajua, na si kazi yangu kujua,
Some he will delete. And I will never know. And it's not my job to know. Because his spirit is my antivirus.
kwa sababu roho yake inanilinda.
So anything that should harm me,
Kwa sababu hivyo jambo lolote linaloniumiza yeye anaizuia.
he becomes the firewall. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
So I believe that
Mimi ninaamini ya kwamba
thanksgiving is a posture of the heart
kushukuru inatokana na moyo ambayo inatuleta karibu na Mungu.
that brings us closer to God. Giving thanks is a powerful act that reflects our understanding of who God is.
Kumshukuru Mungu ni jambo ya muhimu sana ya kuleta ufahamu wa Mungu kwetu sisi,
And it shows that he's not done with us yet.
na inaonyesha ya kwamba hajamalizana na sisi,
And so he wants to continue blessing us.
na kwa sababu hivyo anataka kuendelea kutubariki.
And so to bring this point home,
Kuleta hii ujumbe nyumbani, niko na mambo manne ya kwamba ni kushukuru Mungu inaonyesha
I have 4 points. The first one is, thanksgiving reflects our journey of holiness.
safari yetu ya utakatifu.
God cannot dwell in sin.
Mungu hataishi kwa dhambi.
God cannot dwell in sin.
Mungu hataishi pale pana dhambi.
1 Peter 1:15, First Peter chapter 1 from verse 15 to 16.
Petro wa kwanza mlango wa 15 mpaka 16,
Mpaka 16. He said, but just as he who called you is holy,
kama vile yeye aliyekuita ni mtakatifu, iweni watakatifu katika mambo yote, kwa sababu imeandikwa kuwa mtakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu.
so be holy in all you do. For it is written, be holy because I'm holy. Is it possible to be holy today, 100%?
Inawezekana mtu awe mtakatifu 100%?
It is not possible.
Haiwezekani,
Because we live in a world that every day
kwa sababu tunaishi kwa hii dunia ambayo kila siku tunakumbana na mambo,
we are confronted with issues that unless the Spirit of God descends upon us,
kwa sababu isipokuwa Roho wa Mungu aje ndani yetu,
it becomes very hard to demonstrate His holiness.
inakuwa ngumu kwa sisi kudhibitisha hiyo utakatifu.
Many people want the Holy Spirit.
Watu wengi wanataka Roho Mtakatifu.
But remember, He is holy before He becomes a spirit.
Wacha tujikumbuke ya kwamba yeye ni mtakatifu hata kabla hajakuwa Roho.
Amen, amen, Pastor Musula. The first word is holy.
Pastor Msula, ya kwanza ni mtakatifu, ya pili ni Roho.
Then spirit. Many people want the spirit of healing,
Watu wengi wanataka roho ya uponyaji, hawataki ule utakatifu.
but they don't want the holiness. Amen, amen.
Amen.
So to bring this story home,
Kuleta huu ujumbe nyumbani, mimi napenda hadithi.
you know me, I love stories. There once lived a mother.
Kulikuwa na mama mmoja alikuwa hana bwana,
She was a single mother.
She had two children, a boy and a girl.
Alikuwa na watoto wawili, mvulana na msichana.
It happened that this mother
Ikafanyika ya kwamba huyu mama alipenda ndege sana,
loved birds very much. So she kept a dove in her home.
akaweka njiwa nyumbani.
But as you know, boys can be very cheeky,
Vile mvijuavyo wavulana ni wavulana.
especially from the age of 10 to 15.
Wavulana wakiwa na miaka 8 mpaka 18 na 9, ule mtoto alipenda kuwinda, alipenda kuwinda ndege.
So her son also liked hunting. And he liked hunting birds. So it happened one time, as this young boy was hunting a bird,
Siku moja wakati alikuwa na fea anawinda njiwa, akalenga kabisa shabaha.
he took an aim. He had seen a bird far away.
Alikuwa ameona ndege mbali, kile hakugundua
But what he did not realize, that the bird that he was about to hit
ile ndege alikuwa akitaka kupiga
was the one that the mother was keeping as a pet.
ni ile njiwa wao,
So by mistake, he released the stone from the sling
akawachilia ile jiwe,
and it hit the dove.
ikapiga ile njiwa yao.
So he went, of course, very happy to look at the kill, only for him to realize, oh my God, I have killed the dove that belongs to my mother.
Akaenda pale akafurahi, aangalie ile ameua, kugundua, hao Mungu wangu, nimeua yule njiwa wa mama yangu.
And as a young man, he entered into a panic mode,
Na kama kijana akaingia katika hali ya wasiwasi
and it was time to conceal the evidence.
na akaanza kufunika ile ushahidi.
So he started digging very quickly.
Akachimba shimo haraka, akaondoa ardhi,
He opened, he removed the ground, and then he put the dove inside.
akaweka njiwa ndani na akafunika vizuri, na alifurahi.
And he covered very well. And he was so happy that now there is no evidence.
Hakuna ushuhuda.
But behold and be told,
Na mara ghafla wakati aliinua kichwa juu, dada yake alikuwa pale akicheka, akasema umefanya nini?
when he lifted his head up, the sister was there, smiling, saying, "What have you done?" And the boy did not know what to do.
Na kavulana akakujua katafanya nini,
And he made the famous statement,
na akafanya sema hivi,
"Don't tell Mom."
usimwambie mama.
Amen, amen.
Amen.
And as a good sister,
Na kama dada mzuri,
she said, "I will not tell Mom."
sitaambia mama yangu.
So they walked into the house and they sat down, and it was time to eat dinner.
Wakaenda nyumbani na wakakaa. Saa ya kukula mankuli ya jioni.
And it happened that night, the mother had prepared very good chicken stew,
Siku hiyo mama alikuwa ametengeneza supu nzuri ya kuku, lakini zile vipande zilikuwa chache.
but the pieces were very few. So the mother distributed the pieces amongst themselves.
Mama akawagawia zile vipande za nyama, na kulikuwa na ile mguu wa kuku virenje.
And there was a drumstick left. And as you know, boys don't have very big appetite like girls.
Na kama vile mjuavyo, wavulana hawapendi chakula sana.
Amen, amen. So when he was about to reach it,
Wakati alikuwa akitaka kuikula, kasichana kakasema, ndugu yangu amesema ninaweza kakula hiyo.
the sister said, "My brother has said I can have it." So the brother was like, "When did I say that?"
Ndugu akauliza, nilisema lini?
And the sister gave the brother a wink.
Na ye dada akamwonyesha kwa ishara, unakumbuka ndege wa mama?
"You remember that bird? Let me have the chicken."
Wacha nikule mguu wa kuku.
And the brother was like, "You can have it."
Ndugu akasema, wewe chukua.
And the chicken was gone.
Kuku ikaliwa.
The following day, the mother said, "I am going to the market.
Siku ingine iliyofuata mama akasema, mimi naenda sokoni, nataka mtu aoshe vyombo.
I need someone to do the dishes." And the mother said, "Hey, young girl, you always do the dishes."
Na mama akasema, wewe msichana osha vyombo.
And she said, "No, we have had a meeting with my brother,
Akasema hapana, tumekubaliana na ndugu yangu, ameamua kutoka leo yeye amejitolea kuosha vyombo.
and he has decided that from today, he will do the dishes." And the brother was so annoyed, saying, "No, I didn't say that."
Ndugu akasema hapana, sikusema hivyo.
And the sister said, "The dove, the dove, the dove, the dove."
Dada yake akasema, kumbuka njiwa, njiwa, njiwa.
And the brother said, "Okay, mom, I will do the dishes."
Kijana akasema asante mama, nitaosha vyombo.
And the mother turned and said, "By the way,
Na ndugu akasema hey, mama akasema mimi sijaona njiwa wangu kwa muda, ilifanyika nini?
the mother, I've not seen my dove for some time. What happened to it?" And the sister said,
Na yule dada akasema,
"I assure you, my brother does not know where it is.
nakwambia na nakuhakikishia ndugu yangu ajui yule ndege yako ndio ndugu yangu.
He doesn't know where it is. Right, my brother?" And he said grudgingly, "Yes."
Na akasema ndio.
Anyway, that continued.
Ikaendelea.
Then one day, they were supposed to go for a party.
Siku moja walikuwa wametakiwa kwenda kwa sherehe, na mama alikuwa ameruhusiwa kwenda na mtoto mmoja tu, na kwa hivyo
But the mother was only allowed to come with one child. And so, the mother said, "I want you to decide amongst the two of you.
mama akasema, nataka Jadiliane ni nani ataenda, nani ataenda na mimi.
Who is going with me? My preference would have been your brother,
Mimi ningependelea ndugu yako kwa sababu atanibebea vitu, lakini wewe mpaka mkubaliane.
because he can carry things. But you need to decide. Amen, amen.
Amen.
And so, as you know the famous story,
Kama vile mjuavyo hii hadithi, hey, Ashiara, dada akasema tumekubaliana kutoka leo
wink, wink, the sister said, we have decided that moving forward, I am the one to accompany you, even though I cannot carry anything.
mimi ndio nitakuwa nikienda kwa sherehe, hata kama siwezi beba kitu.
And the brother was annoyed.
Na ndugu akakasirika, akasema siwezi kuchukua hii tena, sitavumilia hii.
He said, I cannot take this anymore. I cannot take this anymore. So as they were about to walk out, the brother said, Mom, I need to tell you something.
Wakati karibu watoke, ndugu akasema, mama, mimi nataka kukuambia kitu.
And with tears coming from his eyes, he said, Mom, I have to be honest with you.
Macho ikitoka kwa macho yake, akasema, mama, nataka kukuambia ukweli.
I have to tell you the truth.
Wacha kuambia ukweli.
I remember that day when you looked for the bird, the dove was not there.
Unakumbuka siku ile ulitafuta njiwa, njiwa haikuwa, yule ukakasirika sana.
You were very sad. As a son, I felt bad.
Mimi nilisikia vibaya, na wacha nikwambie, mimi ndio niliilenga shabaha, mimi ndio niliiua, na chochote utakachonifanyia nitachukua.
But I want to tell you that I'm the one who killed it. I'm the one who killed it. And anything you do to me, I will take it. And the mother smiled.
Mama akatabasamu akasema, mimi nilikuwa nikishangaa
And she said, I was wondering for how long you will withstand the manipulation from your sister.
kwa muda gani utakuwa mtumwa wa dada yako.
I knew one day you'd come.
Mimi nilijua siku moja utakuja.
Guess what?
Kumbuka kitu moja, siku ile ulilenga ile ndege, nilikuona kwa dirisha, niliona vile kulifanyika.
The day you shot the bird, I saw you from the window. I saw everything that happened. And every time you are doing the dishes, I was praying for you.
Hata sasa ile unaosha vyombo, mimi nakuombea.
I was like, if you only knew.
Mimi nikasema kama ungejua, unajuaje?
But guess what? You are forgiven. That's the God we serve.
Umesamehewa. Huyo ndio Mungu tunamtumikia.
I want to tell you something today.
Na acha niwaambie kitu,
The sin that has been confessed
zile dhambi ambayo tumetubu hazitahesabiwa kwako.
cannot be used against you. Amen, amen.
Amen.
Because we serve a God of holiness.
Sisi tunamtumikia Mungu wa utakatifu.
Many of us in Kibera are living based on the past pains of our parents.
Watu wengi hapa Kibera, sisi tunaishi kwa sababu ya uchungu wa wazazi wetu.
Amen, amen. You are saying because I was born of a drunkard, I must die a drunkard.
Amen. Kwa sababu mimi nilizaliwa na mlevi, lazima nikufe mlevi.
Amen, amen.
Amen.
Because my marriage did not work,
Kwa sababu jamii yetu harusi haikufanya kazi, mtoto wangu anaweza olewa na mtu yoyote.
my daughter can marry anybody. In fact, when you see someone dating your daughter, you are happy.
Ukiona kijana yote akitongoza msichana wako unafurahi.
Amen, amen.
Amen.
Let me tell you something.
Wacheni waambie ukweli, Mungu anajua, ishalipiwa, haitashikamana na wewe.
God knows. It has been paid for. It has nothing on you. Amen, amen.
Amen.
Walk in authority.
Wewe tembea kwa ujasiri.
Amen, amen.
Amen.
If there's something that has been holding you, release it so that it cannot be used against you.
Kama kuna kitu inakuvuta nyuma, uiwachilie ili isikuhukumu.
Some of us are living in bondage because our oppressors have got our files.
Wengine wako katika utumwa kwa sababu wale wanatufinyilia wako na faili yetu.
Release it to the Lord.
Wewe wachilia kwa Mungu.
And when they mention it, it will not be admissible in court
Wakati wakiitaja haitaruhusiwa mahakamani, kwa sababu hii si ushahidi mpya.
because it is not new evidence. Amen, amen.
Amen.
Because already you've made it known.
Wewe ushaileta.
Amen, amen.
Amen.
If people have known you as a prostitute
Watu walikujua kama kahaba na wewe ushabadilika.
and you've changed, walk in the streets and tell them it holds nothing against me.
Wewe tembea mijini, waambie mimi si kahaba tena, kwa sababu mimi nishachukua utakatifu wa Mungu.
Amen. Because I've taken on the righteousness of Christ. If your child has been mugging people and is reformed, let people know that I no longer belong to that economy because things have changed in my household.
Kama mtoto wako amekuwa akiua watu na sasa hii ashabadilika, wacha watu wajue mimi si wa hiyo jamii. Mambo yashabadilika katika nyumba yangu.
Amen, amen.
Amen.
You know, nowadays people call me to meetings
Siku hizi watu wananiita kwa mikutano, wanasema
and they start saying, you know, when I was with Simba in Kibera,
wakati nilikuwa na Simba Kibera, tulikuwa tukikunywa pombe, tulikuwa fanya hivi na hivi,
we used to drink, we used to do this and that. And at times I stand up and tell that person, you know that train that you're mentioning
na sengine naambia huyo mtu, unajua hiyo gari ya moshi unataja, mimi nilitoka zamani,
departed long time ago. And the fact that you only remember me for the life I used to live,
wewe unanikumbuka kwa maisha ya zamani, wewe uko katika safari yangu mpya.
it means that you're not in my new journey. Come, let me tell you where I am today.
Wacha nikwambie pahali niko leo.
Amen, amen. We have to refresh people's memory like a computer.
Amen. Wacha tukumbushe watu kama kompyuta,
Do not confirm what people know about you.
usi kuende kwa yale mambo wanakujua ya zamani.
Tell them that right now, I'm living a life of thanksgiving because I Serve a holy God and I'm pursuing his holiness.
Waambie sasa ninaishi maisha ya shukurani, Mimi namtumikia Mungu mtakatifu na mimi naenda kwa utakatifu wake.
Amen, amen.
Amen.
And so I'm giving thanks because I know
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ninajua kumpatia Mungu shukurani
that giving thanks cannot be possible without living a holy life.
haitawezekana bila kuishi maisha matakatifu.
Because a holy person recognizes God in all things.
Mtu mtakatifu anatambua Mungu kwa mambo yote.
Daniel 6:10.
Danieli 6:10, Danieli akaomba akashukuru mara tatu kwa siku.
Daniel prayed and gave thanks 3 times a day. Even when it meant facing the lion's den.
Hata wakati alitupwa kwa tundu la simba, utakatifu na shukurani zilienda pamoja.
Holiness and gratitude walk hand in hand. There was a time I saw a mother here.
Kuna siku niliona mama hapa,
There are times I use her as an example.
ninamtumia kama mfano.
She's still alive, but right now she's in hospital.
Yeye ako hai, sasa ako hospitalini.
For the 2 years that we started our center here,
Miaka miwili tulipoanzisha hapa,
some of the CBCK staff were not here.
watu wengi wa CBCK hawakuwa hapa.
This woman had stage 4 cancer,
Huyu msichana alikuwa, huyu mama alikuwa na kansa stage ya 4 na alijua.
and she knew about it. Let me break your heart.
Wacha niwaambie kitu.
You are hoping I'll tell you she was healed.
Yeye nataka mnadhania nawaambia aliponywa.
She's still living with the disease.
Yeye bado ako na kansa.
But there's something that blessed me.
Lakini kuna kitu ilinibariki.
When I looked at this woman,
Wakati nilitazama huyu mama, walikuja kwa ofisi yangu, akaniuliza swali.
she came to my office. She asked me a question. Do you know what stage 4 cancer looks like?
Unajua kansa stage ya 4 ikoje kwa nyonyo?
For the breast. But I was confused.
Mimi nikashangaa.
I didn't know what to say.
Sikujua nitasema nini.
But I'm telling you before God and man, this woman did not feel shame.
Lakini nawaambia mbele za Mungu, huyu mama hakusikia aibu.
She lowered her blouse.
Akateremsha blouse yake, akanionyesha matiti.
She showed me her breast. There was a hole inside.
Hiyo titi ilikuwa na tundu, ilikuwa inatoka damu, usaha inatoka.
It was oozing with blood. There was pus coming out. I say with a lot of humility, it was smelling like a rotten meat.
Ninasema kwa unyenyekevu mkubwa, ilikuwa inanuka kama nyama imeoza.
And then I asked her a question.
Nikamuuliza swali, umeishi hivi miaka ngapi?
For how long have you been like this? And I'll surprise you.
Nataka kukushangaza.
I was actually crying.
Nilikuwa nikilia, machozi ilikuwa ikitiririka, singeelewa.
Tears were coming out because I could not understand. This woman was explaining like I'm talking to you like right now.
Huyu mama ananielezea vile nawaelezea.
And she told me, the joy of the Lord is my strength.
Akanieleza furaha ya Bwana ni nguvu zangu.
I'm telling you, this woman was praising with me.
Huyu mama alikuwa akishukuru Mungu na mimi.
I could tell she was in great pain.
Alikuwa kwa uchungu.
She had had this condition for over 2 years.
Amekuwa katika hii hali zaidi ya miaka miwili.
Amen, amen.
Amen.
She took no medicine, but painkillers.
Hakutumia madawa, painkiller peke yake.
And I think for the gospel, I've told you this story before.
God's presence hii hadithi ashatuambia siku nyingine.
Because this woman encouraged me.
Huyu mama alinitia moyo.
That day I just went before the Lord.
Siku hiyo nilienda mbele za Mungu, nikaanza kulia, nikiangalia Mungu, tazama mtumishi wako.
And I started wailing. Because I was like, look at your servant, God. This woman, when she walks here, you will not know.
Huyo mama akitembea hutajua.
At one point, she had taken cotton wool.
Siku moja alikuwa amemeza pamba.
Hakuwa amemeza, alikuwa ameweka.
Oh, alikuwa ameweka pamba hapo.
She had put cotton wool.
Aliweka pamba hapo.
It was soaking the blood.
Ilikuwa ikitoa ile damu.
If you removed it, it would be, if you squeeze it, there was blood coming out.
Ukiitoa damu inatoka.
But she was there praising the Lord.
Alikuwa akimshukuru Mungu.
And the only thing she asked for, Pastor Simba, pray with me.
Kitu moja tu aliomba, Pastor Simba, niombee.
Pray with me.
Niombee.
Because every doctor has said,
Kwa sababu daktari wote wamesema mimi nataka kuwa nishakufa zamani, hakuna dawa ya kunisaidia.
I'm supposed to be dead now. So there is no medicine that can help me. That is the God that we serve.
Huyo ndio Mungu tunatumikia.
That is the Jesus that I give you.
Huyo ndio Mungu nawapatia.
He's the God of supernatural. I'm telling you, the same way the prophets walked in miracles,
Mungu wa kufanya miujiza. Kama vile manabii walitembea katika miujiza, anafanya kazi leo.
He's still working today. I'm telling you the truth.
Nawaambia ukweli.
Leave the false preachers.
Wewe wachana na manabii wa uongo.
But I tell you, God is still a God of miracles.
Mungu anafanya kazi hata sasa.
Because I've seen it with my own eyes.
Mimi nishajionea.
I've seen it with my own eyes.
Nimeona na macho yangu.
Sitting in this office, I've seen it with my own eyes.
Nikikaa kwa ofisi yangu, nimejionea.
I was with Sharon the other day.
Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Sharon, ako hapa.
She's here. She told me, Simba, I've spoken to another woman.
Akaniambia, Simba, nimeongea na mama.
I'm telling you the truth, if I'm lying, she's there.
Yeye ako hapa kama ninadanganya.
And she told me this woman, she's sleeping on the floor
Akaniambia huyu mama analala kwa sakafu na watoto wake wawili.
with her 2 children. I think, were there 3 or 2? 3 children.
Watatu, watoto watatu.
And she told me she's been sleeping on the floor.
Akaniambia huyu mama analalia sakafu.
And I've seen her here. Do not stand up.
Nimeshamuona, usisimame mama.
And so as you and Sharon told me, Pastor Simba, if there's anything you can do, please do.
Sharon akaniambia kama kuna kitu unaweza fanya, Fanya.
I'm telling you, we serve a living God.
Tunatumikia Mungu anaishi.
That same day, we had 2 beds and enough blankets for all the family.
Siku hiyo tukapata vitanda viwili na vitanda za kutosha kwa hiyo jamii.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
That is the God that we serve.
Huyo ndio Mungu tunahudumia.
But you must first seek his holiness.
Lazima tutafute utakatifu wake.
He's holy. You know, moving without the Holy Spirit
Utakatifu bila kutembea na Roho Mtakatifu ni kama kugurumisha gari ambayo haina mafuta, haina petrol, haitaenda, itatoa moshi.
is like starting a vehicle without gas. Pa, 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 pa. But it will not move. It will remove smoke. You must love the Holy Spirit.
Lazima upende Roho Mtakatifu.
But you must also love his holiness.
Ni lazima upende utakatifu wake.
You must love the Holy Spirit, guys.
Penda Roho Mtakatifu.
Love the Holy Spirit more than you love your money.
Penda Roho Mtakatifu vile unapenda pesa zako,
Because only the Spirit of God can give you true thanksgiving.
kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu peke yake ndio anaweza kukupatia shukrani za kweli.
When these friends of mine were coming, I looked at the embassy website.
Wakati hao wapendwa walikuwa wakikuja, niliangalia huko kwa embassy, kwa mtandao,
I submitted their names to the United States Embassy.
nikawapeleka majina zao hapo kwa embassy ya Amerika.
They asked me many questions, which I've never told them.
Wakaniuliza maswali mengi ambayo sijawahi kuambia, na mimi huwa natarajia mambo, lakini wakati nilikuwa nikiwaongelesha nikawaambia mimi sina mabunduki, sina watu wa kuwalinda.
But they always anticipate things. But when I was talking to them, I told them, I have no guns. I have no armored vehicles. I don't promise you that I will do anything superordinary.
Mimi siwaambii nafanya mambo ya kushangaza na naweza fanya kitu chochote, lakini kuna kitu chochote kikifanyika, nataka kuambia American Embassy, mtu akiwapiga risasi, mimi nitakuwa katikati yao.
I may do the bare minimum. But if something was to happen to them, I'm promising you as the American Embassy that if someone shot at them, trust me, I'll be amongst them. That's the only guarantee that I can give you.
Hiyo ndio niliwapatia, lakini ingine naweza kuwapatia Mungu ambao wanahudumikia atawalinda na atawarudisha nyumbani.
But the other one I can give you is that the God that they serve will protect them and take them back home. Amen, amen.
Amen.
And that phone call ended like that.
Na hiyo simu ikaisha hivyo.
With that's the God that we serve.
Huyo ndio Mungu tunahudumia.
Amen, amen.
Amen.
We are set apart.
Sisi tumetengwa
And holiness does not mean that you just avoid sins,
na utakatifu. Si kusema ati tutakuwa tu tukihepa dhambi, kwa sababu tunakumbana na dhambi kila siku, lakini tutaendelea kumshukuru Mungu kila siku, hata katika wakati wa kawaida.
because you are bombarded with sin every day. But you continually give thanks to God, even in ordinary times. Amen, amen.
Amen.
How many of you paid God in the morning to breathe today?
Ni nani alimlipa Mungu leo kwa kuwa hai?
How many people know how many gallons of blood are in your system?
Ni unajua uko na ghala ngapi za damu kwa mwili wako?
How many people know how many gallons of saliva you have in your system?
Wewe unajua uko na makamasi kiasi gani?
If you are admitted today,
Kama leo ukienda hospitali utajua huwezi kula pesa.
you will realize that you cannot eat money. Amen, amen.
Amen.
You will even pray for someone in Kibera
Wewe utaombea mtu hapa Kibera achukue kichwa chako akupatie mwili wake.
to take your head and give you their body. Amen, amen.
Amen.
So we must give thanks in all circumstances.
Wacha tushukuru Mungu kwa hali zote,
But also we must know that God is holy.
lakini pia lazima tujue Mungu ni mtakatifu.
So you cannot give thanks without acknowledging the holiness of God.
Huwezi shukuru Mungu bila kutambua utakatifu wa Mungu.
Number two, gratitude is God's will for us.
Jambo la pili, shukurani ni mapenzi ya Mungu kwetu sisi.
Amen, amen.
Amen.
Gratitude is God's will for us.
Shukurani ni mapenzi ya Mungu kwetu.
1 Thessalonians 5:18.
Wathesalonike wa kwanza 5:18.
Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus.
Mshukuru Mungu kwa hali zote, kwa kuwa hii ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu.
Today I was giving thanks to God, and I was lifting my sisters, Lisa,
Leo nilikuwa nikishukuru Mungu na nilikuwa nikimshukuru Mungu kwa sababu ya Lisa, Chris na Gordon
Chris, and Gordon, and Krista, who have lost their voice a bit.
na Krista ambao wamepoteza sauti zao kiasi, na nilikuwa nikiambia Mungu, wakati ninasikia sauti zao
And I was telling God that every time I hear their voices, I know it was used for you.
ninajua ilitumika kwako.
Amen, amen.
Amen.
So as they are struggling to speak, I know when they needed to give your word,
Wakati wanasumbuka kuongea, ninajua wakati walihitaji kupatiana neno lako, sauti zao zilikuwa nzuri.
the voice was clear. So their voices is a living sacrifice to you.
Sauti zao ni dhabihu iliyo hai kwa Mungu.
Amen, amen.
Amen.
So even when I see their body is weak,
Wakati ninaona wako na mili dhaifu,
it was not weak in doing sin.
si sababu ya dhambi wamekuwa hivyo,
It was weak because they walked in Kibera.
imekuwa dhaifu kwa sababu ya kufanya kazi.
It was weak because they went to Mathare.
Walienda Mathare,
It is weak because they were in women's prison.
walienda kwa jela ya wanawake.
So God borrowed your strength for his kingdom.
Mungu akachukua nguvu zenu kwa sababu ya ufalme wake.
So I don't only pray for healing, but I give God thanks for what you've become.
Mimi siombi tu mponye, nashukuru Mungu kwa sababu ya vile mmekuwa.
Amen, amen.
Amen.
I'm reminded of Paul and Silas,
Nakumbushwa juu ya Paulo na Sila
who sang praises in prison.
ambao waliimba nyimbo kwa Jela.
Acts 16:25-26.
Matendo ya Mitume,
And God responded with a miracle.
Mungu akaleta akasababisha muujiza.
At times when you people come to my office,
Saa ingine nyinyi mnapokuja ofisini mwangu tunaomba, na ombi moja mimi huwa nafanya, kama umekuja kwa sababu ya chakula,
we start praying, and one of the prayers I usually make, if you have come for food, I always make people start praying for the food on the table.
naanza kumshukuru Mungu kwa sababu ya chakula iko meza.
Amen, amen. We start telling God, thank you for the food that you prepared, because we know it is coming.
Asante Mungu kwa sababu ya ile chakula umeandaa, kwa sababu najua itakuja, na isipokuja
And if it doesn't come, you will give our stomach enough energy for us not to feel hungry.
utatupatia nguvu tumbo zetu ya kuvumilia.
Amen, amen.
Amen.
At times when me and my wife, we are praying for something, we pray as if it is there, because we know the owner.
Wengine mimi na mke wangu, wakati tunaombea jambo, tunaomba ni kama iko hapo, sababu tunajua mwenyewe ataiwachilia kama ni mapenzi yake.
We release it if it is his will. So we never worry about many things.
Sisi hatujali mambo mengi, hatujali mambo mengi.
We never worry about many things. The other day I was in prison and I was praying for the Bible.
Siku ile ingine nilikuwa jela, nilikuwa nikiomba kwa sababu ya Biblia.
And one of my sisters here, whom I did not mention,
Dada zangu, yangu mmoja ambaye sitataja jina, alifurahi kwa sababu niliomba, akaniambia, akanitia moyo,
was glad that I made that prayer. And she told me and encouraged me and told me, Simba, there are people that I know.
akaniambia, Simba, kuna watu ninajua
I'm telling you, those Bibles have come. And I said, thank you, Jesus.
hizo Biblia zimekuja. Nasema asante Yesu.
What if I didn't trust God?
Hebu niambie kama singemwamini Mungu.
You see, that's the God that we serve.
Huyo ndio Mungu tunamtumikia.
If business people can project profit,
Kama watu wa dunia wa biashara wanaweza hesabu faida, Mungu wetu ni mdogo namna gani?
how small is our God? We can project what he can do by faith,
Tunaweza tazamia yale atafanya kwa imani, si kwa sababu ya hizi sarakasi, si kudanganya watu, si sarakasi kuambia panda mbegu.
not by gimmicks or lying to people or telling them to plant seeds. There is no special garden for God.
Hakuna shamba maalum ya Mungu, kila kitu ni cha Mungu.
Everything belongs to God. God is not in business.
Mungu hayuko katika biashara.
I cannot represent you to God with money.
Mimi siwezi kukuleta kwa Mungu na pesa, hiyo ni matusi.
That's an insult. He owns everything on earth.
Mungu kila kitu ni chake.
If that was the case, then he's not holy, he's not just, and he's not the owner of the universe.
Kama hivyo ingewezekana, yeye si mtakatifu, yeye si wa haki, na yeye si mwenye CEO wa universe.
He does not transact.
Yeye hafanyi kazi, hahitaji mtu specially alete mahitaji yako kwake.
He does not need a special person to present your needs to him. My job is to come alongside you.
Kazi yangu ni kuja na wewe.
I have no monopoly over God.
Mimi siwezi mfinyilia Mungu.
So when you start, there are some people who give me some interesting names.
Wengine wananipatia majina, nawaambia mimi sitaki kwenda motoni.
And I tell them, I don't want to go to hell because my God is jealous.
Mungu wangu ni wawivu.
Please, Simba is enough.
Tafadhali, Simba imetosha.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. We serve a God of gratitude because gratitude is God's will for us.
Amen, amen. Tunatumikia Mungu wa shukurani. Shukurani ni mapenzi ya Mungu kwetu.
So every morning, when you don't have food, stand up in the morning and tell God, I thank you because you know the DNA of my body.
Kila asubuhi kama una chakula, wewe anza siku, mwambie Mungu, mimi nakushukuru kwa sababu unajua chembe chembe za mwili yangu, unajua nisipokula nitazimia.
You know if I don't eat, I will faint. Make sure I have heaven glucose.
Mungu, acha nipate glucose ya mbinguni, nipate hiyo maji ya mbinguni wakati natembea, hata kama sina njaa.
Make sure I have heavenly water. That when I walk, even though I'm not hungry, amen, amen, I will not faint.
Amen. Mimi sitazimia.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Because God is the one who provides.
Mungu anapatiana.
So we must always give thanks, even for the things that God has not done.
Mungu lazima tumshukuru hata kwa yale hajatenda.
I have many dreams.
Mimi niko na ndoto nyingi, niko na maono mengi, lakini natiwa moyo kwa kitu moja: hakuna injili
I have many visions. But I'm encouraged by one thing. No gospel convicted if it was not preached.
ambayo itashawishi watu kama haijahubiriwa.
No dream came true if it was not dreamt.
Hakuna ndoto iliyokuja ikafanyika kama haikuotwa.
No child was born without labor.
Hakuna mtoto aliyezaliwa bila mama kuumia.
No ministry was advanced without sacrifice.
Hakuna huduma ambayo iliendelea bila kujitolea.
Because Jesus had to come down to become you and I, so that today we may celebrate his righteousness.
Yesu alibidi aje awe wewe na mimi, ili siku ya leo tuweze kusherehekea utakatifu wake.
One day a young man asked me, I was trying to talk to him.
Siku moja kijana aliniuliza, nilikuwa nikijaribu kumueleza, kuongea na yeye, yeye alikuwa akitumia mihadarati.
He was into drugs. And he told me that your God is not fair.
Akaniambia, Mungu wako si wa haki.
And I told him, you know what fairness looks like?
Nikamwambia, unajua haki ni nini?
You should have been on the cross.
Wewe ungetakiwa kuangikwa.
That is fairness.
Hiyo ndio haki.
Amen, amen.
Amen.
But because God saw that he could not take the cross,
Lakini Mungu akaona hutaenda kwa msalaba, akajitoa, akajitwika.
he took it upon himself. Next time you think about fairness,
Kwa sababu ya hivyo, ukifikiria mambo ya usawa, Tazama msalaba,
turn to the cross. and remember, how fair can that be?
ujue hiyo iko na haki kiasi gani, ya kwamba mwana kondoo aliwekwa pale kwa ajili yako ili utoke kwa dhambi na uishi ukisema sawa.
That someone else was put there for you so that you can live in sin and discuss fairness. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Number three, thanksgiving aligns us with how God sees us.
Sasa jambo la tatu, kushukuru Mungu inatulainisha na vile Mungu anavyotuona.
And I will tell you a story.
Nawaambia hadithi.
There lived a young lady in a certain village.
Kuliishi msichana mmoja katika kijiji kimoja.
And this young lady was sick.
Huyu msichana alikuwa mgonjwa, alikuwa na ugonjwa wa ngozi.
She had a skin disease. So every young man who looked at this lady
Kila kijana akimwangalia
wanted nothing to do with her.
angempenda.
Every time she walked in the village, nobody wanted to be associated with her.
Akitembea kijijini hakuna mtu alitaka huyu msichana.
It came a time when this young woman was supposed to be married.
Siku moja ikafika, huyu msichana angeolewa, na kila mtu huko kijijini angekuja amwangalie, aseme kama ni huyu msichana,
And every man in the village would come and say, if it is this young girl, I'm only going to give a goat
mimi nitatoa kondoo moja tu, yeye ni wa kondoo moja tu.
because that is what she's worth. Amen, amen.
Amen.
And so nobody wanted to marry her.
Hakuna alipenda kumuoa.
In fact, the parents were thinking
Wazazi wa msichana walidhania
that they will give her to any suitor for free.
watapatiana mtu yoyote bila mahari.
Then there came a doctor, a young doctor, who had come from a neighboring village.
Kukaja daktari, daktari mdogo ambaye alikuwa ametoka kijiji kingine.
And one day as he was walking in the village,
Alipokuwa akitembea katika ile kijiji, akaona huyu msichana.
he saw this young girl. But he was not very old. He was about 30, and the young girl could have been about 25.
Hakuwa mzee, msichana kama miaka 30, na huyu kijana alikuwa kama miaka 25.
So they started talking, and he realized that this young girl would look down
Wakaanza kuongea, akajua huyu msichana atatazama chini, hataangalia juu.
and not look up, because that's how she had been told, that you're not good enough.
Sababu amefundishwa hivyo, wewe si mzuri.
So they started talking and liking one another.
Wakaongea na wakawapendana.
But there's something about this girl that this doctor liked.
Lakini kuna kitu juu ya huyu msichana ambayo huyu msichana huyu daktari alipenda.
So one day he went to the parents,
Siku moja akaenda kwa wazazi,
holding the hands of this girl.
akishika mkono wa mpenzi wake,
And he asked the father and the mother, can I marry your daughter?
akauliza wazazi wa msichana, naweza muoa binti hiyo?
They were like, are you okay?
Wakasema, wewe una kichaa, ni nini mbaya na wewe?
What is wrong with you? Look at this young girl.
Angalia msichana, wewe angalia ngozi yake, watu wote kijijini hawamuhitaji.
Look at her skin. Even everybody in the village is not interested in her. Leave alone a doctor.
Wacha daktari.
What will you do with her?
Wewe daktari utafanya nini?
And the doctor said, there's something about your daughter
Daktari akasema kuna kitu maalum ya binti hiyo ambayo hamjui.
that you do not know. All I'm asking is, let me marry her.
Kitu moja tu naomba, wacheni nimuoe.
And the father said, because of what she has gone through, and you being a doctor, don't give us anything.
Na baba akasema, kwa sababu ya yale yamepitia, na wewe kama daktari usitupatie chochote, wewe mchukue bure.
Take her for free. And the doctor said, no.
Daktari akasema hapana, mimi nataka mahari ilipe.
What's your bride price? And they said, no, we will not accept anything.
Wakasema hapana, sisi hatutakubali, wewe enda na huyu msichana, hiyo ni zawadi.
You taking this girl is a gift for us. And the young man said, give me 1 month and I'll be back.
Ule kijana akasema nipatie mwezi mmoja na nitarudi.
He went back to his village.
Akaenda kijijini kwao, akakuja na watu wake.
He came back with his people. There was a big wedding.
Kulikuwa na harusi kubwa,
And he paid 70 times the bride price.
akalipa mahari mara 70.
People were shocked.
Watu wakashangazwa,
They said, maybe he's been bewitched.
wakasema huyu daktari amerogwa.
Then after some time, they left the village
Wakawacha ile kijiji, hawakuwahi kusikika tena.
and nobody heard of them again. And then 6 years later, one day in the village, they saw a boat coming.
Baada ya miaka 6, siku moja kijiji waliona meli inakuja, na wakati ilivyokaribia wakaona msichana mrembo ambaye alikuwa ni mama na kijana ambao walikuwa baba walikuwa kuja wakiwa na mtu ambaye anawaita.
And as it got closer, they saw a young lady who was now a mother and a young man who was now a father approaching with the person who was steering the boat. And people started celebrating.
Watu wakaanza kusherehekea.
But as they got closer and closer, my goodness, the parents were amongst the crowd and they could notice their daughter.
Wakati walikaribia na karibu, oh, yashangaza, wazazi walikuwa pale, wangegundua binti yao alikuwa mrembo sana, alikuwa mrembo.
She was so beautiful. She was so beautiful. Everybody was wondering, what happened?
Watu wote walikuwa wakishangaa, ilifanyikaje?
What happened? Is this not our daughter from the village?
Iliwezekanaje? Huyu si ni binti yetu wa hapa kijijini?
And even the people who used to run away from her started celebrating.
Watu walikuwa wakimhepa, wakaanza kusherehekea, wakaanza kusema oh, wewe ni wetu.
They started saying, oh my goodness, you are ours. Everybody called her ours.
Watu wanamuita wetu, wakaanza
They started hugging her and celebrating.
kumhaga.
When everything has settled down,
Baada ya mambo yote kupumzika, wakauliza swali,
they asked a question. What changed?
ni nini kilibadilika?
And the doctor said,
Daktari akasema,
you did not see her heart,
hamkuona moyo wa binti yenu, nyinyi mliona ngozi yake.
but you saw her skin. But the moment I reached to her heart,
Lakini wakati nilifikia moyo wake, ngozi yake ikabadilika.
her skin changed. Amen, amen.
Amen, amen.
That is the God that I bring you today.
Huyo ndio Mungu na nawaleteeni.
Don't let the sewage in Kibera block your beauty.
Usikubali hii isiwe Kibera ikuharibu.
Amen, amen. Don't let the location of Kibera block your education.
Usiwache hiyo matope kuzuie masomo yako.
Amen, amen. Because there's a way that God sees you, but you must see yourself the same way.
Mungu kuna vile anakuona, ni lazima ujione hivyo.
There are people who might have walked with you and told you
Kuna watu washatembea na wewe wakakwambia, kwa sababu wewe umetoka mahali hapa, hautawahi kufanyia serikali kazi.
that because you are from this place, you can never work for government. Because you are from this place, you'll never get married.
Wewe sababu ni wa hii town, hautaolewa.
Because you are from this place, as a young man, you can only work in industries.
Sababu wewe ni wa Kibera. Wewe kama kijana, wewe unaweza fanya tu kwa viwanda.
I give it to you today.
Nataka kuambia leo, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, yeye ndio ako na DNA yako, na mtu yoyote aliyekuumba
The King of Kings, the Lord of Lords, is the only one who has your DNA. And anybody who created you has the right to label you.
ako na sababu ya kukupatia alama.
And anybody who has not created you cannot label you.
Mtu asiyekuumba hawezi kukupatia alama.
This cloth is written made in China
Hii nguo imeandikwa made in China kwa sababu hii blanketi imetengenezwa China.
because it was made in China. Even if I put made in US, it is counterfeit.
Hata nikisema imewekwa hii ni counterfeit, yule anaweza kuweka chapa ni yule aliyekuumba.
The only person who can label you is the one who created you. So even if you walk in poverty, but God knows you,
Hata kama unaishi katika maskini, lakini Mungu anakujua wewe, tosheka.
be contented. You are being labeled by the wrong companies.
Wewe unapigwa chapa na kampuni.
Amen, amen. As long as you are in Christ, He's the only one who has the right to label you.
Kama wewe uko ndani ya Kristo Yesu, yeye peke yake ndiye atakuweka chapa.
Amen, amen.
Amen.
Today, if you tell me I'm from Kibera, I say yes, amen.
Leo ukiniambia umetoka Kibera, nasema ndio, amen.
But I'm not of Kibera.
Lakini mimi si wa Kibera.
I may be from, but not of.
Ni mimi nilitoka Kibera, lakini si wa hii.
This was a training ground, and I believe the same for you.
Nilijifunza na ninakuamini hivyo.
Because there are many Simbas coming out too.
Kuna simba wengi, kuna simba wengi watatoka Kibera.
There are many Simbas coming out of Kibera. Because that's how God sees you.
Hivyo ndio Mungu anakuona.
Amen, amen.
Amen.
Tell your neighbor God is not done with you.
Ambia Mungu jirani yako, Mungu hajamaliza, anaongea juu yako.
Mwambie he's talking about you. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Psalms 139,
Zaburi 139 mstari wa 13 14.
13 to 14. For you created my innermost being.
Wewe ulitengeneza ndani yangu kabisa, ulishona pamoja kwa tumbo ya mama yangu.
You knit me together in my mother's womb. I praise you because I'm fearfully
Ninakushukuru kwa sababu mimi nimeumbwa kwa njia ya ajabu sana.
and wonderfully made. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
And we give thanks to God for who we are
Tunashukuru Mungu kwa sababu sisi ni kina nani na yale mambo Mungu amefanya.
and what God has done. We agree with his view of us, not the world's.
Sisi tunakubali, si mambo ya Mungu ya ulimwengu.
Gratitude to God builds your identity.
Tunashukuru Mungu, inakuletea kitambulisho chako.
David was not perfect,
Daudi hakuwa mzuri,
but he continually gave thanks and praise to God.
lakini aliendelea kumshukuru Mungu.
That's why God called him a man after my own heart.
Mungu akamwita mwanaume anayetaka kunifurahisha.
I spoke with my bishop, who was a Moran,
Niliongea na Askofu Moran
and the other bishop, pastor also is a Moran.
na pia Moran hao wengine Ramayan na Antibile.
Marsabit. When Christ lands on you,
Bwana akikujia wewe,
you cannot even tell he was a Moran.
hauwezi kuwa wewe ni Moran tena.
Before then, he led cattle raids.
Kabla ya walienda kuiba mifugo,
But cows cannot save you.
lakini ng'ombe haziwezi kukuokoa.
But today, he's in the army of Jesus Christ.
Lakini leo yeye ako katika jeshi la Bwana.
Amen, amen.
Amen.
And winning souls for Christ.
Akiwaokoa watu.
And finally, when you are tempted to criticize yourself,
Na ya mwisho, wakati wewe unajaribiwa ujihukumu, wewe badilisha, anza kushukuru, ujue Mungu alikuumba namna gani.
replace it with thanksgiving for how God designed you. And number four, and the final point, thanksgiving strengthened us to never give up.
Ya mwisho kabisa, wakati unarudishia Mungu shukurani, unakuwa na nguvu, hutakufa moyo.
This is a borrowed story.
Hii ni story ambayo nilisoma.
There used to live a young girl.
Kulikuwa na msichana,
And the reason why we use stories in Kibera,
na sababu ile tunatumia hadithi hapa Kibera, wengine hawana TV,
many of us don't have TVs. So we tell ourselves stories. How see you?
tunajiambiana TV, tunaongea sisi mmoja kwa mwingine.
We talk to each other. Amen, amen.
Amen.
I remember my elder Isaiah said,
Isaiah alisema hivi,
there's a restaurant when you go to,
kuna hoteli ukienda
they say there's no Wi-Fi here.
hakuna wifi hapa, we ongeeni mmoja kwa mwingine.
Talk to each other. Amen, amen.
Amen.
So as I was reflecting on that,
Nilikuwa nikitazama hiyo nikafikiria hii hadithi.
I thought of this story. There used to live a young girl called Anyango.
Kulikuwa na msichana anaitwa Anyango.
Amen, amen.
Amen.
So Anyango loved running.
Anyango alipenda kukimbia.
She was a very good athlete.
Alikuwa anakimbia sana.
So in primary school, she was a very good athlete.
Huko shuleni ya msingi alikimbia sana.
So because of being a good athlete, she got sponsored.
Huyu msichana mzuri akapata sponsorship.
She went to high school
Akaenda shule ya ubweni
with an athlete scholarship.
akiwa anakimbia, na hiyo akaja akikimbia.
And she kept doing that. And finally, she got a scholarship
Na ya mwisho huyo Anyango akapata scholarship, akaenda university.
to go to college. It was an athlete scholarship.
Ilikuwa ni sababu ya kukimbia.
And then after she finished college, she was drafted
Baada ya kumaliza hiyo akapelekwa,
in the country's national team.
akaenda katika mbio, timu ya mbio ya nchi.
Anyango was supposed to run for Kenya
Anyango Bell alikuwa akimbilia Kenya katika Olympic, akafanya tizi, akatizi, akakimbia milimani Ngong Hills, Mount Kenya,
in the Olympics. And so she practiced. She trained. She went up the hills. She went to Ngong Hills. She went to Mount Kenya Hills. Every hill she went to so that she can practice.
alienda hata Aberdare ndio afanye tizi.
And then the big day came.
Siku ya kukimbia ikaja, siku ya kukimbia ikaja.
The big day came. And so it was supposed to be a medley. Is it called a medley? The one that they put.
Ilikuwa ile ya kupokezana vijiti.
And she was supposed to be the last one to finish.
Yeye ndio alikuwa achukue kijiti akimbia amalize.
And so the race began.
Mbio ikaanza,
So when they said, on your marks, get set, go.
wakisema on your marks, kuwa tayari, nenda.
The runner sprinted.
Watu wakaanza kukimbia.
And Anyango was waiting because she was the one who was supposed to finish the race.
Anyango alikuwa akitaka yeye ndio atachukua kikombe, yeye ndio atakimaliza.
She was the one who was supposed to finish the race. So after the first one passed, the second one passed, the third one passed.
Baada ya kwanza akapita, wa pili akapita, wa tatu akapita.
And now, when they were about to give the baton to Anyango, guess what?
Sasa wakati walikuwa wapatie Anyango, hebu gundua,
She missed it. She missed it.
akaimiss.
Anyango fell to the ground.
Anyango akaanguka, akalia, hakujua atafanya nini,
She was depressed. She didn't know what to do because she saw others sprinting forward.
sababu aliona wengine wanakimbia.
And at that moment, she remembered her mother, who was a Christian, who used to tell her, I can do all things through Christ who strengthens me.
Na saa hiyo akakumbuka mama yake ambaye alikuwa Mkristo, alikuwa akimwambia, mimi naweza fanya mambo yote kupitia Yesu anitiaye nguvu.
So as Anyango was down there, wondering, should I go?
Anyango akiwa hapo chini, ninaweza enda.
And some of the crowd was booing, and some of the people were shouting.
Watu wengine walikuwa sema wengine walikuwa wakishangilia.
And she heard the voice of her mother telling her, go, Anyango, go.
Akasikia sauti ya mama yake akimwambia, enda Anyango, enda, enda Anyango, enda.
Go, Anyango, go. And she said, no, I cannot give up.
Akasema hapana, sitakufa moyo.
So she picked up the baton and she started running.
Akachukua ile kijiti akakimbia.
And people started saying, I want you to say with me, Sema, go, Anyango, go.
Watu wakaanza kusema, semeni na mimi, Anyango enda, Anyango enda, enda Anyango enda, enda Anyango enda.
Go, Anyango, go. Go, Anyango, go. And she kept running.
Akakimbia, twende Anyango twende.
Let's go, go, Anyango, go. And she passed the first runner.
Akapita mtu kwanza, enda Anyango enda, enda Anyango enda.
Sema, go, Anyango, go. And the voice grew louder, go, Anyango, go. And she passed another runner.
Akapita mwingine, enda Anyango enda.
And he said, go, Anyango, go. And she passed another runner.
Akapita mwingine, enda Anyango go, go Anyango go, go, enda Anyango.
And go, Anyango, go. Go, Anyango, go. Go, Anyango, go. And she saw the finish line was there.
Akaona
And they kept saying, go, Anyango, go.
wakasema Anyango enda, enda Anyango enda.
Go, Anyango, go. And she sprinted. And there was only one runner left.
Akakimbia. Mtu mmoja ndio alikuwa peke yake, wakisema enda Anyango enda, enda Anyango enda, enda Anyango enda.
And they kept shouting, let's go, go, Anyango, go. Go, Anyango, go. Go, Anyango, go. And finally, she sprinted and she won the race.
Mara ya mwisho akakimbia, akaguza kamba.
Let's clap for Jesus.
Amen. Tumpigie Yesu makofi.
Let's clap for Jesus.
Amen.
Let's clap for Jesus.
Wacha tupigie Yesu makofi.
And in the same way, Jesus is cheering for you.
Kwa njia hiyo hiyo Yesu anakuambia enenda.
I do not know how many batons you've dropped.
Hatujui umepoteza vijiti ngapi, hatujui umekuwa wapi, hatujui umepoteza watoto wangapi, hatujui kama wewe uko na shida na jamii, hata kama wewe ni mwizi.
I do not know where you have been. I don't know how many children you have lost. I don't know if you are divorced. I don't know if you have a problem with your family. I do not know if you are a gang member. But Jesus is telling you today, go Simba, go.
Mungu anakuambia leo, enda Simba, enda, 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 go, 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 go.
Go and go. Go, go, go. And he's telling you, don't give up.
Anakwambia usipotee, usikufe moyo, usikufe moyo mama, usikufe kijana.
Do not give up, my mama. Do not give up, my baba. That son of yours will finish school. You may not have school fees today.
Wakati ulimaliza shule, unaweza kuwa una baran, unaweza kuwa umezungukwa na Waislamu.
My moral pastor, you may be surrounded by Muslims, but keep going, keep going, because Jesus is cheering for you.
Enda, enda. Bwana Yesu anakuambia enda.
Amen, amen. You may be where there's no network.
Unaweza kuwa uko mahali hakuna network, hakuna mtu anasikia sauti yako, lakini kuna sauti inakwambia
Nobody can hear your voice, but there's a voice in heaven that is shouting to you. It is saying, go and go.
enda Lamanayan, enda Lamayan, enda Lamayan, enda.
Amen, amen. You keep going because Christ says you go. It doesn't matter how many voices have silenced you.
Haijalishi ni sauti ngapi zinakunyamazisha.
But Jesus is saying, go, my daughter.
Yesu anakuambia enda dada yangu, enda, enda msichana wangu, enda, ishikilie.
The baton is my word. Hold on to it. It doesn't matter how many times you've dropped the Bible.
Haimaanishi ni angusha, ichukue, kimbia, kwa sababu wokovu si kushinda, ni kuvumilia mpaka siku ya msalaba, na tutavumilia, na tutavumilia, tutavumilia.
Pick it up and keep going. Because salvation is not about winning. It's about enduring until the day of the cross. And we shall endure. And we shall endure. We shall endure. Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Because you know what?
Unajua nini?
The consequences are dire.
Zile matokeo ya kutovumilia ni mbaya.
If we relent, pastors,
Tukirudi nyuma, wapendwa, watu wanakufa kwa dhambi zao.
people are dying in their sins. We must depopulate hell.
Ni lazima tuende tutoe watu hela.
It is urgent. It is urgent.
Ni ya muhimu sana, ni muhimu sana.
It is breaking news. We cannot relent.
Hatuwezi pumzika.
God is looking for his faithful servants.
Mungu anaangalia watumishi wake.
God is looking for his faithful servants.
Mungu anaangalia watumishi wake waaminifu.
And there are very few that have remained.
Ni wachache wamebaki, wewe ndio masalio.
You are the remnants. So do not give up. Even if you do not get food to eat, do not give up.
Usikufe moyo, hata kama hauna chakula, usikufe moyo.
No matter, my mothers, do not drop your Jesus.
Kina mama, msiwache Yesu.
Even if you don't have food, don't let someone defile your body for a plate of food.
Hata kama una chakula, usiwache mtu akuharibu.
Hell is real.
Kuzimu iko.
Amen, amen.
Amen.
These children are looking up to us.
Watoto hao wanatutazamia.
What we did not do, they will do, because we were faithful.
Kile hatukufanya watafanya, kwa sababu wewe ni mwaminifu.
We shall remind God to remember our sacrifices.
Tukakumbusha Mungu akumbuke kujitolea kwetu.
Amen, amen. As you depart from here today, I want you to have a heart of gratitude.
Wakati tunaondoka hapa leo, nataka uwe na moyo wa shukurani.
I want you to have a heart of gratitude.
Kuwa na moyo wa shukurani.
I remember there was one time a pastor came and asked me
Nakumbuka siku moja mchungaji aliniuliza, akasema mambo ya donors.
and used the word donors. He said, you have many donors.
Akasema wewe uko na donors wengi sana.
Why can't they build for you a stone place in this place?
Kwa sisi ni wasikujengea magorofa hapa.
And I told him one thing is that surprised him.
Nikamwambia kitu ambacho kilimshangaza.
God did not call me to establish a foundation in Kibera,
Mungu hakuniita niyasababishe ufalme hapa kwa Kibera.
because this is demonic.
Hii ni ya kishetani.
People cannot live like this if they're children of God.
Watu hawawezi ishi hivi kama ni wana Kibera, ni lazima iishe.
So Kibera must end under our time. And I believe in Jesus Christ.
Ninaamini katika Yesu Kristo.
So we will not build stones to encourage Kibera. We shall only replace these houses with stone houses.
Hatutajenga nyumba hapa. Yesu kubadilisha.
Kibera must change. Whether you like it or not, I believe it on your behalf.
Kibera lazima ibadilike. Upende usipende, ninaamini.
And so we shall not build foundations to stay here, because we are here for a short time.
Hatutaanza misingi ya kukaa hapa. Tuko hapa kwa muda.
Mama, I want you to believe with me as a servant of God that Kibera must change.
Mama, sikiza, kama mtumishi wa Mungu, ninakwambia Kibera lazima ibadilike.
God did not create you just to live in a place like this.
Mungu hakukuumba uishi hapa.
Amen, amen.
Amen.
Our children must go to school.
Watoto wetu lazima waende shule.
Our children must finish school.
Watoto wetu lazima wamalize.
Our children must be people who will be leaders in this nation.
Watoto wetu mpaka wawe viongozi.
We must believe it in Jesus' name. Christ is our only currency.
Tuamini katika jina la Yesu, ndio pesa yetu.
Amen, amen.
Amen.
I want you to stand up, please.
Wacheni tusimame sisi sote tafadhali.
Please, let's stand up.
Tusimame katika uwepo wa Bwana.
Jesus is at the finish line.
Yesu ako pahali unaenda kumalizia mbio yako.
He's telling you to go.
Anakuambia nenda mwanangu, nenda.
Go, my daughter. I want you to remember this verse. If there's anything else you'll ever remember, remember this verse.
Ukisahau mambo yote kumbuka hii.
Hebrews 12, 1-2.
Waebrania 12:1 na 2.
Let us run with perseverance
Wacha tukimbie kwa uvumilivu mbio ambayo tumewekewa, tukiwakazia macho yetu Yesu, mwanzo na mwisho wa imani yetu.
the race marked out for us, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and the perfecter of our faith. It is a lie from the devil
Wacha niwaambie ni uongo wa shetani kukuambia kwamba sababu unamfuata Yesu utakufa ukiwa tajiri.
to tell you that because you follow Jesus, you'll die rich. I may be lying to you.
Hiyo ni uongo.
I may be lying to you to tell you that because you follow Jesus, you'll receive a baby tomorrow if you are barren.
Labda ninaweza kuwa nikikudanganya nikikwambia kwa sababu wewe unamfuata Yesu utapokea mtoto kesho kama wewe ni tasa.
I do not dictate to God.
Mimi siambii Mungu, sababu mimi niko chini ya mamlaka yake.
because I'm under his rule and authority. There are no mighty men of God, but there's a mighty God.
Hakuna watu wakuu wa Mungu, lakini kuna Mungu mkuu.
There are no mighty prayers,
Hakuna maombi kuu,
but there's a mighty God who answers prayers.
lakini kuna Mungu mkuu ambaye na huyo ndio Mungu nawapatia.
And that's the God that I give you. Amen, amen.
Amen.
Is there an area of your life that you've been struggling, where you've lost hope, and maybe you are discouraged?
Kuna area katika maisha yako ambao umekuwa ukiteseka, ambao umepoteza tumaini, na labda umekufa moyo kama Anyango uko chini, wewe uko pale chini.
Like Anyango, you are down there. You stay down with the baton because the enemy told you you are not good enough.
Adui alikwambia wewe si mzuri, kama yule mama ambaye alikuwa na ile ngozi, ameambiwa wewe hauhitaji, wewe si wa Mungu, wewe ni mama, wewe ni mama, wewe pastor, wewe si wa kitu.
Like the lady who had a skin problem, you are told you are not worth anything. You are not worth anything. You are a widow. You are a widower. You are a pastor from another area. You are not worth anything. Amen, amen.
Amen.
Maybe you are someone who died, who did something, and that has been holding you down.
Mtu alifanya kitu imekuwa ikishukulia, wamekuwa wakitumia hapo, haitainuka katika huduma.
And the enemy has been using it against you, that you cannot even rise up in your ministry. As I stand here today, believing that the Spirit of God is here, may God remember you.
Ninasimama hapa nikiamini Roho wa Mungu ako hapa. Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke.
May God remember you. Is there somebody who wants us to pray with him or her?
Kuna mtu anataka tumwombee leo.
I want you to come here.
Kama unataka maombi kuja hapa.
You might be an Anyango, you might be the boy, or you might be the girl.
Wewe ni Anyango, wewe ni labda ni yule kijana, ama wewe ni yule msichana.
That many things have been said about you.
Mambo mengi yamefanyika juu yako.
There are servants of God here who will also pray with you.
Kuna watumishi wa Mungu hapa watakuombea.
Are you that person?
Wewe kuja tukuombee shida.
You don't go back to that problem. Please come to the front.
Kuja hapa mbele.
I urge you to come to the front so that we may join hands with you.
Yoyote ambaye anahitaji maombi kuja hapa ili tushikane mikono.
Whatever the enemy is against you is finished in the mighty name of Jesus Christ.
Yale mambo shetani amekuwekea maliza kwa jina la Yesu.
Oh, thank you, my Father.
Asante Yesu.
Come on, let's start praying. Thank you, my sister.
Tuanze kuomba. Asante dada zangu.
Oh, thank you, my Jesus. Oh, thank you, my Father.
Asante kina mama. Kujeni, kujeni.
I declare as a servant of God, it is finished in the mighty name of Jesus.
Kama imeisha katika jina la Yesu.
It shall not be the same in your life.
Haitakuwa tena hivyo sawa.
Because God has heard you, there is no longer going to be an Anyango in this place.
Mungu amekusikia. Kuwa tena mtoto mia.
That girl whom people said that cannot get married, you'll get married in the mighty name of Jesus Christ.
Yes. Watu wameolewa. Utaolewa kwa jina la Yesu.
Because God has your agenda.
Mungu ako na ajenda yako.
God is the one who's fighting for you.
Mungu anakupigania.
Simba cannot give you anything.
Mungu anakupigania.
I cannot give you anything.
Mimi siwezi kuwapatia kitu.
But God can.
Mungu anajali.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
I want to invite our bishop to come.
Nataka kuomba Bishop, tafadhali kuja.
Please come, Bishop, and lead us in this time. Amen, amen.
Amen.
I want to honor you, man of God.
Mungu na mtumishi wa Mungu nakuheshimu.
Come and lead us in this session so that we may be able to pray over this, our brothers and sisters.
Amen. Amen. Amen.
And I know that the heaven is rejoicing.
Na ninajua
Jesus is at the finish line. Amen, amen. Mungu anawaambia, go, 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 go.
ako pale. Anaambia enda, enda.
God is with you. The enemy has been defeated.
Yangu enda, shetani ameshindwa.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Tutaonana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii,
We want to thank God because of this opportunity.
na tunashukuru Mungu kwa sababu ya wale ambao wamefika mbele.
We want to thank God because of you who have come forward.
Jambo ambayo nataka niwaambie,
I want to tell you one thing.
Mungu hawezi kujaribiwa.
God can never be tested.
Juzi tulikuwa tunafunzwa, tunaambiwa hakuna kitu ambacho Mungu hawezi,
The day before yesterday, we were being taught there is nothing impossible with God.
na hakuna kitu ambayo Mungu hajui.
There is nothing that God does not know.
Na kama anaweza mambo yote,
If God is omnipotent,
hawezi kuchukua nafasi ya kuja katika maombi kwa kujaribu.
you can't come before him in trial.
Ningeomba watumishi wa Mungu, wachungaji wangekaa nyuma ya hao watu.
I ask all the servants of God to come behind these people.
Nataka kila mtu aende nyumbani akiwa amepokea kile ambacho amekuja kuitafuta katika madhabahu haya,
I want you, as you go home, to have received everything that you are desiring.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
In Jesus Christ, amen.
Sijawahi ona Mungu akijaribiwa.
I have never seen God defeated.
Biblia inasema usimjaribu Bwana Mungu wako.
The Bible says, don't never try to test the Lord your God.
Kwa hivyo umechukua hatua ukijua kwamba unasimama mbele za Mungu
You have taken a step of faith to come before your Creator,
na utaipokea kile ambacho Mungu anataka ukipokee.
and you are going to receive what God wants you to receive.
Hakuna kitu Mungu hawezi weza.
There is nothing God is impossible in God.
Hallelujah. Thank you Jesus.
Amen. Thank you, Jesus. Asante.
Nataka muinue mikono yenu wale ambao wamefika katika mbele za madhabahu hii.
Wewe kama umekuja hapa kwa sababu ya maombi, inua mikono yako juu tafadhali.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Inua mikono yako yote mbili juu.
Bwana anaweza kufufua.
Mungu anaweza kufufua. The Lord is able to resurrect.
Bwana anaweza kuponya.
The Lord is able to heal.
Bwana anaweza kutenda mambo makubwa.
God is able to do great things.
Biblia inasema leteni hoja kamili.
The Bible says, bring the full tithe in the Lord.
Leteni hoja kamili, naye Bwana atapata kushughulikia.
Bring the full tithe in the storehouse of God. And the Lord will deal with your situation.
Hoja kamili, vitu ambacho Mungu anapofanya katika kijiji hii
The real issue. Everything that the Lord is saying in this village, it will be a miracle.
inakuwa ni ushuhuda. Kwa hivyo kuja na hoja kamili.
Come with the real issue.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
You uplift your hands